Na wakazi wa mji wa Ngurubani katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wamekumbwa na mshtuko mkubwa baada ya mwanaume kudaiwa kumuua mkewe na watoto wake wawili katika shambulio hilo ambalo linadaiwa kuwa ni la kuteketeza, la kusikitisha. Baadaye mwanaume huyo alijaribu kujiua kabla ya kupelekwa hospitalini ambapo anaendelea kupata matibabu, anaarifu mwanahabari wetu Rose Wangoi.
Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, fujo zilizuka usiku wa manane wakati mayowe makubwa yalisikika kutoka kwa nyumba ya mshukiwa. Tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Ngurubani huko Mwea, kaunti ya Kirinyaga.
Masaa ya saa 7 nikasikia furugu kwa nyumba wa mama na bwana wakipigana. Nikasikia watoto wakisema baba usiduge mamu na kisu. Ni kukaakaa kidogo nikaona moto huko ndani ya nyumba. Nikaona wacha niende nione hiyo moto inatoka wapi.
Muda mfupi baadaye, inasemekana mwanaume huyo alitoka ndani ya nyumba hiyo akiwa amefungwa kamba shingoni na kuungua vibaya mwilini.
Kufika hapo mzee ametoka kwa nyumba akiwaka moto. Akaenda akalala hapo mbele ya kaos. Nikapoeshea yeye hapo na udongo. Nikapiga nduru sana, mama mwingine akatoka huko na maji, nikapoesha hiyo nguo yake.
Akiwa amefungwa kamba na akiwa na petroli, akiwa amemwagiwa petroli, akiwa na moto. Soja hapa wakazi ndio amekuja akamzima. Ile saa kumzima akapanda pikipiki akaenda hospitali.
Wakazi waliojawa na hofu walikusanyika haraka na kuingia ndani ya nyumba ambapo waligundua tukio la kutatanisha. Miili mitatu inayosadikiwa kuwa ya mke na watoto wawili imeteketea kiasi cha kutotambulika.
Imeonekana ilikuwa imefungwa na waya na kamba, kwa hivyo inaonekana ni vurugu za nyumbani, za kinyumbani. Na ndio naomba akina mama, mkiona kwa mtu nini, ukiona kumeharibika, akiwacha kuvumilia. Situpi mtu. Mimi niko mdogo bado. Lakini wacha kuvumilia ati kwako ati ndio uonekanange uko na boma. Sasa kumeharibika. Hii si wakati ule ulikuwa akina mama yetu.
Kama hamtasikizana, muachane na muachane kwa njia ya amani, badala ya kufika ya kwamba unachukua mioyo ya watu wale wengine, hata watoto.
Mshukiwa alipelekwa hospitalini kwa matibabu ya dharura huku mamlaka ikiingia. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo huku ripoti zikionyesha kuwa huenda lilichochewa na mzozo wa kinyumbani. Rose Wangui, NTV.